Jirani, mambo?
Fresh, niambie.
Poa, mzima.
Mzima, naona kumekucha.
Kumekucha vipi?
Fresh bwana, usafi usafi kidogo.
Naona leo pia usafi usafi.
Unajua bwana, watu tusiooa.
Sasa nilikuwa nasemaje? Hebu kuna vitu vyangu hapa nataka kidogo na mimi pia unifagilie mara moja maana naona sielewi hapo kuna uchafu chafu mwingi.
Aha.
Kuna kwamba tusogee hapo mmoja unisaidie kuondoa hivi vitu.
Poa, haina shida. Ndio usafi usafi wenyewe.
Au mama yupo?
Amna, amna, amna.
Aya.
Usijali. Ah, ndio hii mifuniko hii.
Sikia. Mimi nilikuwa sijakuita hapa ufagie hivi vitu. Hivi nitamwita tu mtu mwingine hapa atanisaidia atatoa hivi vitu, sawa? Nilikuwa nakuomba kitu kimoja.
Shida. Ndio.
Laptop yangu ndani imeharibika. Nilikuwa naangalia angalia video fulani. Sasa nataka ukanirekebishie. Sijui hata nimebonyeza ghafla tunaona vitu havionyeshi.
Tatizo sina ufundi nao, yani na laptop.
Yaani nakuomba tu ukaniangalizie tu kwa muda mfupi kwa sababu yani sina hata mtu wa kunisaidia, hata mume wangu pia hayupo, mfanyakazi pia kaondoka. Kwa hiyo nakuomba ukanisaidie.
Okay, poa, tufanye.
Okay, sawa twende. Kwa twende.
Asante.
Njoo pita.
Hadi huko.
Yeah, pita karibu.
Ah, mzigo ndo ule.
Yeah, njoo.
Shukrani.
Yes.
Ah, ndo huo mzigo.
Yes. Njoo huku.
Sogezea.
Ah, hapana, sogea huku.
Ah?
Sogea.
Okay.
Yes.
Sasa hii.
Mhm. Yeah.
Ilikuwa tatizo ni nini yani?
Yaani nilikuwa naangalia hapa music.
Eh.
Yes. Sasa baada ya dakika 0 hivi nikaona ghafla yani profile yangu yani siioni ambayo nimeweka music.
Swahili.
Yes. Sikia, sikia, sikia.
Ngoja kwanza, ngoja basi, ngoja nimalize kwanza kutengeneza.
Wait. Subiri, hii kompyuta sio mbovu. Sawa? Nilikuwa tu natafuta chance ya kuzungumza na wewe kwa siku ya leo. Umesikia?
Sasa wewe kama umeolewa
Subiri, subiri nikwambie kitu.
na unataka kunisababisha mimi matatizo bwana.
Sikiliza, sikiliza.
Mimi nimekuja kwa ajili ya
Basi tulia, tulia, tulia nikwambie kitu, tulia basi. Usiogope, sawa? Yaani leo nimetumia nafasi kuzungumza na wewe. Nakuomba basi nisikilize, please, niko chini ya miguu yako.
Nisikilize nini bwana, mimi sitaki bwana. Wewe matatizo, mimi sitaki matatizo bwana.
Niko chini ya miguu yako, nisikilize. Nisikilize, mume wangu hayupo, kasafiri.
Nakuheshimu bwana, nakuheshimu.
Tumia basi nafasi kuzungumza na mimi hata kwa muda mchache tu. Nakuomba, please, niko chini ya miguu yako.
Ah bwana, mimi naondoka sasa.
Nakuomba, sikia, sikia, mimi nitakupata hela. Mradi tuwe na mimi siku ya leo. Nakuomba.
Lakini bwana
Sikia, sikia, nitakupa basi 70,000.
70,000.
Nitakupa 70,000, nakuomba basi uwe na mimi siku ya leo.
70,000 sitaki, naondoka.
70,000 hutaki? Nakuomba. Eh?
Ah, mimi hela hiyo sitaki.
Sikia, sikia, sikia basi, sikia.
Mimi siwezi kupata matatizo kwa 70,000.
Sasa wewe unataka shilingi ngapi? Unataka shilingi ngapi?
Ongeza ongeza hapo labda.
Basi nitakupa 90,000.
Ah. Bwana, kama hauko serious.
Sikia, sikia, sikiza, usiondoke. Sikiza nikwambie kitu. Mimi hapa mume wangu hayupo. Hapa niko peke yangu. Nataka tu leo niwe na wewe. Kwa hiyo nakuomba basi, sema unataka shilingi ngapi?
Nakuhurumia na shida yako imesikilizwa, lakini sasa
90,000 je, hutaki kweli? Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Yaani siku ya leo tumia kuwa na mimi tu na nitakupa hela hiyo. Kama vipi hata baadaye nitakuongeza tukikutana. Nakuomba basi.
ndio kwa 90.
Eh? 90 tu mimi yaani mimi 90 tu nitakupa. Eh? 90 kubali basi.
Sawa. Sawa.
Umesikia?
Oya wewe. Acha upumbavu, unadaiwa kodi wewe. Mwambie ongeze hapo hiyo hata laki. Wewe mpumbavu nini?